Akieleza Mlimani TV, Mchungaji Rogers Namwenje wa kanisa la Dar es Salaam Calvary Temple DCT ameeleza ni kwa namna gani kanisa lake limechukua tahadhari ikiwemo kufuata masharti yaliyotolewa na serikali.
Mimi ninaitwa Mchungaji Rogers Namwenje, mchungaji kiongozi wa kanisa la Dar es Salaam Calvary Temple maarufu kama DCT lililoko Tabata hapa Dar es Salaam. Kanisa la Tanzania Assemblies of God limechukua kila tahadhari kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu ambao ni janga la kidunia, ugonjwa huu wa corona. Katika ngazi ya kitaifa, askofu wetu mkuu Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali amelielekeza kanisa zima la Tanzania Assemblies of God nchi nzima kuingia katika maombi maalum ya kuzuia, ya kumwomba Mungu aingilie kati katika kutusaidia kwenye janga hili. Na maombi hayo yameelekezwa kwenye maeneo ya Mungu kuwapa ufahamu wataalamu wanaoshughulikia kutafuta tiba na kinga ya ugonjwa huu, lakini pia Mungu aingilie kati katika kuwaponya wale ambao tayari wamekwisha ambukizwa ugonjwa huu. Na jambo jingine ambalo lipo katika maombi hayo yaliyoelekezwa na askofu wetu mkuu ni kwamba Mungu asaidie ugonjwa huu usisambae. Mungu anaweza. Sisi kama wanadamu tuna mipaka, lakini tukimwomba Mungu asiye na mipaka anaweza. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kama kanisa la Tanzania Assemblies of God limechukua ni hatua hiyo ya kumwomba Mungu ambaye ni mamlaka ya juu zaidi katika kudhibiti ugonjwa huu.
Vile vile ameongezea kwa kutoa maoni yake juu ya kufungwa makanisa katika nchi nyingine na swala hili analipokea vipi kama likitokea kwa Tanzania.
Ugonjwa huu unasambaa sana katika miingiliano ya watu, na kwa kuwa kwenye ibada kuna mwingiliano mkubwa wa watu, tunamshukuru Mungu kwamba sisi kwenye nchi yetu bado hatujakatazwa ile mikusanyiko ya ibada. Na mimi ninaamini kwamba serikali inapofanya maamuzi inakuwa imefanya tathmini na kuona athari zinazoweza kutokea watu wakikutanika pamoja. Kwa kweli sisi kama kanisa tusingependa tusikusanyike pamoja, kwa sababu njia ya kumwabudu Mungu ni lazima kuwe na mkusanyiko. Lakini endapo itaonekana ni lazima kufanya hivyo ili kuepusha maambukizi, basi ninaamini uongozi wa kanisa letu utakubaliana na agizo hilo la watu kutokusanyika pamoja. Kwa hiyo kwa nchi zile ambazo tayari zimefanya tathmini na kuona kwamba kuna potential kubwa, kuna uwezekano mkubwa wa makanisa au misikiti au mikusanyiko mingine ya ibada kuwa chanzo cha kusababisha, sisi tunaunga mkono kwamba watu wanaweza, japokuwa tusingependa. Biblia yetu inatukumbusha sana kukusanyika pamoja.
Wito huu wa viongozi wa dini ni mwendelezo wa mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona kama tulivyoshuhudia Baraza la Ulama nchini Tanzania kupitia kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir kutoa tahadhari juu ya maambukizi ya corona nchini. Kutoka Dar es Salaam ni mimi Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.